Sheila Tenga, mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, mwenyekiti wa kamati ya hamasa Kakangu Sabi, wakuu wa taasisi za umma, wakurugenzi wa taasisi na kampuni binafsi, management ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi wa vyama na mashirikisho ya michezo, wanamichezo wa zamani mliopo hapa, wasanii wa muziki, waandishi wa habari wenzangu, pamoja na wageni waalikwa mliopo katika ukumbi huu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Tanzania oye! Tatizo la shughuli za michezo zinataka watu kuchangamka. Sasa mimi nitawachangamsha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nirudie. Tanzania oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Asanteni sana. Awali ya yote, naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sote hapa uhai na siha njema iliyotuwezesha kukutana katika tukio hili la kuchangia ushiriki wa timu za taifa katika mashindano ya kimataifa. Naomba kumshukuru kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kufanyika kwa hafla hii na kukutuma wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kumwakilisha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mchango wake mkubwa kwenye sekta hii ya michezo ambayo imeonyesha ukuaji mkubwa katika awamu hii ya sita. Mafanikio tunayoyapata katika kipindi hiki, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayajawahi kutokea katika wakati wote ule wa nchi yetu. Tunashukuru sana sana sana, alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba pia kukushukuru kwa dhati kwa kushiriki nasi katika hafla hii ya kuchangia timu za taifa zinazoshiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Naweza kubashiri kwa Mheshimiwa Rais alipoleta jukumu hili kwako, ulilipokea kwanza kwa sababu ya heshima na kutumwa na mkuu wa nchi, lakini naamini ndani ya moyo wako umelipokea kama mwanamichezo, tena kocha wa soka. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa dhati naomba kumshukuru Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA kwa miongozo, maelekezo na ushirikiano mkubwa wanaotupatia mimi, naibu katibu mkuu, management ya wizara na taasisi zote nane zilizo chini ya wizara hii. Kwa kweli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uongozi wao umekuwa nguzo muhimu kwetu na kila tunalopanga linafanikiwa kwa sababu tunaelewana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niliseme hili ili na wao wasikie. Kwenye wizara yetu hatuna misamiati inaitwa msigano wala mgogoro wala mvutano. Tunalolipanga tunalitekeleza, na ndio maana leo tuko hapa kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru mbele ya Waziri Mkuu. Niwe radhi kwa maneno hayo yalikuwa mengi kidogo, lakini niliona sina pengine pa kusema isipokuwa hapa. Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niende kwa haraka haraka kwa jukumu nililopewa la utambulisho, na kwa sababu MC amefanya kazi kubwa, basi nirudie kutambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wetu wa fedha. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenye jiji lake. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba nitambue uwepo wa Waheshimiwa naibu mawaziri wawili, Mheshimiwa Kikwete kama alivyosema na Mheshimiwa Kapinga. Naomba nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Popote mlipo, naomba msimame. Nawashukuru sana, hawa ndio walinzi wetu wakuu kule bungeni. Naomba nitambue uwepo wa wakuu wa wilaya ambao tumewaalika hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa waheshimiwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, naomba msimame. Nawashukuru sana. Nilipowaomba katika vikao tulivyokuwa navyo jana na leo, waliniambia Msigwa, tutakuja kukuunga mkono. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mle kwenye IMTC mimi naitwa last born, maana ndio katibu mkuu wa mwisho. Kwa hiyo wamekuja kuniunga mkono last born, na mimi nawashukuru sana waheshimiwa makatibu wakuu.
Naomba utambue uwepo wa Sir Leodegar Chilla Tenga, mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa management ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wamefanya kazi kwa muda mfupi, lakini tumefikia hapa tulipofika. Nawashukuru sana. Mwe mnasimama waone. Ya Mungu mengi, huwezi kujua. Naomba kutambua uwepo wa kamati ya hamasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kamati ya hamasa ina umri wa wiki moja, lakini imefanya mambo makubwa ndani ya wiki moja na inaongozwa na kakaangu Sabi. Karibuni sana, naomba msimame wale pale, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, humu yumo na Baba Levo na Mwijaku, watu wamewasema maneno mengi sana, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wa harambee hawa jamaa wamekuja na hela na ni hela nyingi. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utambue uwepo wa wakuu wa taasisi mbalimbali wakiongozwa na msajili wa hazina kakangu Nehemia Mchechu. Karibuni sana, naomba msimame Mheshimiwa Waziri Mkuu aone. Asanteni sana, tunatambua uwepo wenu na mzigo mliokuja nao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa wakurugenzi wa taasisi na kampuni binafsi. Kampuni zile zote mliokuja, karibuni sana kwenye harambee yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa viongozi wa vyama na mashirikisho ya michezo mbalimbali. Tafadhali popote mlipo, naomba msimame, wako pale. Asante sana, karibuni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa wanamichezo wa zamani waliopo hapa. Hawa walishiriki AFCON. Popote mlipo, naomba msimame. Namuona Juma Pondamali Mensah, Peter Tino, Leodegar Chilla Tenga uko naye hapo, Adolf Rashid, Hussein Ngulungu, nawashukuru sana. Siwezi kuwataja wote, lakini tunatambua uwepo wenu. Hadi kakangu basi wengine nitawahifadhi. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utambue uwepo wa wasanii wa muziki na filamu. Wasanii popote mlipo, Alikiba na wenzako wako hapo, wamekuja kuunga mkono kampeni hii, na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kweli wamejitolea, tunawashukuru sana. Lakini naomba utambue uwepo wa waandishi wa habari na vyombo vya habari vimejitolea hapa, wanarusha hili tangazo moja kwa moja bila kututoza fedha yoyote. Azam, TBC, Channel 10, Clouds na wengine wote mlioko hapa, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, timu za taifa za michezo mbalimbali kwa kipindi hiki zimekuwa zinapata mafanikio makubwa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hivyo tumefanya harambee hii kwa ajili ya kuchagiza mafanikio hayo, na mengi atakuja kuyazungumza Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Baada ya kusema hayo, naomba nirejee kukushukuru tena Mheshimiwa Waziri Mkuu, kocha, mwanamichezo usiye na tashwishi. Wananifundisha kakaangu Dr. Abasi anasema mwanamichezo usiye na tashwishi, yani hakuna mashaka juu ya wanamichezo wako. Tunakukaribisha sana, naamini leo uko kwenye tukio la moyoni mwako. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na asante sana.
Asante sana, naomba makofi mengi kwake katibu mkuu wetu huyo last born kwa salamu hizo na utambulisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya hamasa